We all know that kesho klabu ya Yanga ina kibarua kizito sana cha kuhakikisha inaingia hatua ya robo fainali kwa kuhakikisha wanamfunga Mwarabu kwa maana ya MC Alger ambaye yupo Dar mpaka sasa hivi. Kesho wanaingia uwanjani majira ya saa 10 kwa ajili ya kupambana na Yanga. Katika mechi ya kesho anahitaji ushindi tu, hakuna lolote, yani hakuna cha sare wala nini, anahitaji ushindi tu ili aweze kuvuka nafasi inayofuata, na si kitu cha kushangaza mbele ya Dar es Salaam Young Africans kufanya maajabu hayo, maana ishayafanya sana hapo uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni msimu juzi tu umepita ambapo Yanga huyu huyu alimtoa huyu huyu Mwarabu mwenzake na wanatoka nchi moja kwa maana ya Belouizdad ambaye alikuja hapa Dar es Salaam kucheza na Yanga kipindi kile ambacho Yanga anashiriki shirikisho kwa ajili ya kuvuka pia kwenda hatua ya robo fainali. Yanga alikuwa anahitaji ushindi, lakini ushindi ambao ulikuwa na pia na masharti ya kwamba ashinde kuanzia magoli 4, kitu ambacho wengi kiliwapa imani hafifu kwamba klabu ya Yanga inaweza ikapita katika hali hiyo kwa masharti kama hayo, lakini unfortunately Yanga ikawashangaza wengi ikamfunga Belouizdad hapa hapa kwa Mkapa kwa magoli hayo hayo 4 na kuendelea kuvuka hatua inayofuata. So hiki ambacho kitaenda kutokea kesho, wengi pia wanakosa imani nao Yanga, lakini mimi bado na imani nao. Na katika hatua ya kushangaza, mtangazaji wa Clown FM Mwijaku ambaye wote tunajua ni shabiki wa klabu ya Simba, ameonekana pia anatoa ahadi kwamba Yanga kesho ikivuka, ikipita kwenda hatua inayofuata, basi yeye yupo tayari. Kwanza moja, atahamia klabu ya Yanga kuwa shabiki kabisa wa Yanga, lakini mbili, kama hiyo itashindikana, basi atatembea uchi kutoka kwenye studio ambao anafanya kazi kwa maana ya Crown pale makao makuu, lakini mpaka makao makuu ya klabu ya Yanga kwa maana ya Jangwani. So hiyo ni ahadi ambayo yeye ameitoa kwamba kesho Yanga endapo itaifunga MC Alger na kuvuka hatua inayofuata, basi yeye atatimiza hizo ahadi. Huyu ni mtu ambaye anakuwa anatoa ahadi lakini sometimes anashindwa kuzitekeleza. So hili pia nahisi likitokea, sidhani kama anaweza kalitekeleza, lakini uhalisia ndo huo kwamba Yanga kesho anaenda kucheza na MC Alger kwenye uwanja wa nyumbani, ardhi ya nyumbani ambayo ameizoea. So tutegemee mambo makubwa sana, na mechi itachezwa mapema sana saa 10. So ni kitu ambacho wengi naamini wanakitarajia na wengi wanakisubiria kwa hamu ili kuona itakuwa ni mechi ya aina gani ambapo watakutana miamba hawa wawili. Kumbukwe mechi ya kwanza Yanga alichezea goli 2 kule Algiers, nchini Algeria. Alichezea goli 2. Kipindi hiyo Yanga pia alikuwa bado hajajipata, fitness yake ilikuwa very very low. Sasa hivi Yanga wamejipata, mpira wanaocheza wote tunauona, gusa achia, twende kwao, wote tunaiona. So ISM Alger wenyewe pia walibadilisha benchi la ufundi, kwa hiyo manake wanaenda kukutana walimu ambao wote hawakuanza na hizi timu kwenye hatua hizo ambazo za mapema. Sasa hivi wana timu walimu wapya kabisa. Kwa hiyo ni mechi ambayo wote tunaenda kuishuhudia ikiwa ni mechi ambayo inaweza ikatoa taswira ya kile ambacho Yanga wanakisema kila siku, wanakiongelea kila siku kwenye matarajio yao kwamba wanataka kuwa wao wa kwanza kulileta kombe la Afrika kwenye ardhi ya Tanzania. So let's keep wait until tomorrow, then tutaona who will win that game and who will continue with the next step, kwa sababu wote tunaamini atakayeshinda kesho ataungana na Al Hilal Omdurman ambao wao waishakata tiketi mapema sana na ambao pia kesho wanacheza na TP Mazembe. So kesho Yanga ni ushindi tu, hakuna kingine ambacho kinatarajiwa.